Mtazamaji, baada ya kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na swala zima la Fiston Kalala Mayele, ikisemekana kwamba yeye mwenyewe akikiri kwamba baadhi ya viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga wamemtupia majini ili asiweze kufanya vizuri. Kanilazimu kumtafuta wakala wa Fiston Kalala Mayele Nestory ambaye yeye ndiye aliyemleta katika klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Nikazungumza naye kwa njia ya simu na hichi ndicho ambacho alikizungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, lakini yeye kubwa zaidi akiwaomba radhi uongozi wa Yanga na mashabiki wa Dar es Salaam Young African.
Mayele kwangu mbele ni mtoto, ni mtoto wangu, ni mtoto mimi napenda, mi Nestor. Mie ndio mimi napeleka Mayele pale timu ya Yanga. Mie ndio mimi najua mchezaji vile mchezaji eko. Niko na heshimu sana kwa mabiongozi ya Yanga na mashabiki ba Yanga. Yanga ni timu yangu, Yanga ni timu ya Mayele. Mchezaji hataweza kukombana na mashabiki hapana. Leo Mayele pale eko vile ndio ya mashabiki ba Yanga. Lakini mi kwangu Nestor, mi naomba mbele usamaha kwa bote ba Yanga kwa kifano kile anaona anawambia ni mtoto, ndio unaona niko namwombea usamaha, na mie mimi sitaweza kuwa pale nianze kufuatafuata na mashabiki banasema hivi banafanya hivi, lakini mchezaji na yeye si hata mshabiki mmoja anafanyia vibaya, ana mashabiki wote ndio ataweza kufanyia vibaya, na utaweza kuikala kimya, wewe kazi yako ni mkiwanja. Sasa vile football ni performance ya mchezaji, fa jua football ni performance. Football sio unacheza football na matimu. Unaona timu sasa ya Pyramid ni timu haina mashabiki hapana. Kila kitu utaweza kufanya mkiwanja, mashabiki hapana hapo hapana. Sasa anatokea kwa timu ile na mashabiki ba mingi, na bale mashabiki wako na push mchezaji afanye vizuri. Sasa njua nini ke wachezaji nani mashabiki ya Yanga bakamsemee vibaya, wao ndio wanafanya hivi. Kwangu haina vile hapana. Si ataweza kuwa na mambo ingine, ili itaweza kuwa mambo ingine kwake. Kwangu mimi najua kwa mashabiki ya Yanga banapendaka mchezaji, bonjo banafanya mchezaji akue vile iko leo. Na mchezaji vile iko leo bikuwe kuna national team ya Kongo anaendaka juu ya Yanga. Yanga ndio inafanya mchezaji akue vile.
Ukiwa kama mtu ambaye ndiye ambaye ulifanikisha zoezi zima la Fiston Mayele kurejea kuja Yanga na hichi ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii, akiwahusisha viongozi wa Yanga kumtupia majini na mashabiki, kwa upande wako unaweza ukalizungumziaje?
Mimi naona paka ile vile kwa mitandao na hapa petu Kongo na po iko na niko na biona kwa mitandao ya hapa ya yetu hapa ya Kongo biko na bisema sema paka vile biko na bisema sema, lakini mimi nasumbulia mbele ya mchezaji hapana. Lakini kwangu mimi nasumbulia na viongozi baki ba hapa fashi ile mimi naenda kubeba mchezaji, mimi nasumbulia na bale viongozi bale banaonyeshaka mchezaji. Mimi naongea nabo, ambie mchezaji atuliane, angalie maneno ya mashabiki, yeye kazi yake ni mpira, asifuate vile ile maneno hapana. Bale mashabiki bale ni mashabiki banamfanya vile akue leo, aonekane Afrika mzima bamuone, hata Bulaya banamjua, njo bashabiki ya Yanga. Sasa atakomana njua nini? Bashabiki ya Yanga beko bababa, baviongozi ya Yanga beko ba mama wa Mayele. Sasa niambie atakomana nabo beko nafuya nabo nini?
Lakini pia una neno gani kwa viongozi wa Yanga na mashabiki wa Yanga kwa ujumla baada ya sakata hili ambalo linaendelea kwa ukubwa zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii?
Kwangu mie niko baba wa mchezaji, ba viongozi ba Yanga mimi nawapendaka sana, ni ba baba ba mchezaji, bashabiki ba Yanga na ba Mtanzania bote ni baba yake, ni baba ba ule mchezaji, ni ba mama ba ule mchezaji. Kwangu mie ndio mimi naletaka ule mchezaji pale. Jua nini, mimi mwenyewe mimi napendaka timu ya Yanga.